Taasisi hizi za kidini zina kazi kuu mbili ambazo zinaisaidia serikali. Moja ni kuhakikisha kwamba tunawalea vijana wetu katika maadili mema. Tunawalea vijana wetu kuwa raia wema. Tunawalea vijana wetu kuendeleza amani tuliyokuwa nayo. Mara zote huwa nasema kwamba amani ni jukumu letu sote, wanasiasa, viongozi wa dini na wananchi wa kawaida. Nchi isiyokuwa na amani hakifanyiki chochote. Kwa hivyo hata kama ni mara 1000, kila tunaposimama tuendelee kuzungumza amani. Amani ndio msingi wa mambo mengine yote. Bila ya amani si tu mtu huwezi kufanya maendeleo, hata dini yako huwezi kuiabudu. Kwa hivyo amani ni msingi wa kila kitu. Na mimi nikushukuruni kwamba taasisi hii moja ya majukumu yake makuu ni kuendeleza, kuhubiri, kuhakikisha vijana wetu wanalelewa vyema kwa ajili ya kuendeleza amani tuliyokuwa nayo. Lakini kazi ya pili ya taasisi hizi ni kuisaidia serikali katika kutoa huduma za jamii. Na hapa nichukue fursa hii nikushukuruni kwa dhati kwa kazi kubwa mnaoifanya hasa katika sekta ya elimu. Hii ni sekta mama, na mmeniomba nishiriki katika maadhimisho ya miaka 30 ya skuli hii. Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima tukiwa nao, inshallah tutahudhuria, kwa sababu tunataka na nyinyi muone kwamba tunathamini mchango mnaotoa kwa jamii zetu. Tunashukuru sana kwa kazi hii kubwa mnaoifanya ya kuwapa vijana wetu elimu, na mmeacha alama katika kila upande. Mnao wafanyabiashara, mnao wataalamu mbalimbali, mnao wafanyakazi kwenye serikali. Hii yote inaonyesha mafanikio makubwa ambayo yametokana na taasisi hii. Kwa hivyo sisi kama serikali tunakushukuruni sana, kwa sababu kwa kweli huu ni wajibu wa serikali. Lakini kwa uwezo mdogo wa serikali tunapata msaada kutoka kwa taasisi hizi mbalimbali ambazo sio za kiserikali na zile ambazo ni za kidini.
Wanajamati hawa asilimia kubwa wanaunga mkono wewe pamoja na serikali yako ya awamu ya 8.
Na hili tunasema kwa dhati ya nafsi zetu, kwa sababu tokea umeingia katika madaraka tunashukuru nchi imetulia, chuki zimepungua au hazipo kabisa, na kuliko yote ya maendeleo ambayo yanaonekana ni kila mmoja anayaona. Hivi sasa Mheshimiwa, Zanzibar imebadilika na muda ni mfupi sana katika uongozi wako.